Wenyewe nyumbani wanakuambia kipindi cha leo ni puliza iwake puliza izime. Utaamua wewe mwenyewe, lakini nataka utafuta ukweli wa kile ambacho kinaendelea katika AFC Leopards. Nafikiri Bwana Mathew Opora ameweza kueleza aliyozungumza, akishikilia tu kwamba yeye uchaguzi kwa mujibu wa yeye ni kwamba uchaguzi haukuenda sambamba, manake haukufuatana, haukuambatana na ile Sports Act ambayo ipo. Na pili pia akasema Bwana Dan Shana daktari, ile siku atasema kwamba ni rais, ni siku ambayo atakuwa ameweza kukabidhiwa cheti na registrar, lakini kwa sasa hivi yeye Dan Shikanda hamtambui kama rais.
Hamtambui.
Najipiga kifua.
Na hilo umelichukuliaje kwamba anasema kwamba ametoa mfano wa rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba hata yeye alikabidhiwa cheti ndio akaambiwa kesho, kesho kutwa maandalizi yanafanya kuapishwa. Wewe uko kama rais, nini kinakupa nguvu ya kuwa kama rais wakati vyeti haujakabidhiwa?
Nilichaguliwa tarehe 23. Opora sijui anazungumza kama nani. Yeye sio member wa AFC Leopards. Unajua yeye anadhani by default of being a Luhya is a member of AFC Leopards. Yeye sio member wa AFC Leopards. Kwa hivyo yeye haezi niambia mimi ni rais ama mimi si rais. Jambo la kwanza. Jambo la pili,
Lakini kwa hilo moja tu kabla uendelee, kwa hilo moja naweza uliza sawa, yeye si mwanachama. Kisha atakuja kuuliza kwa wewe ambaye ni mwanachama, umekabidhiwa cheti?
sijakabidhiwa cheti. Unakumbuka hata rais wetu ule yuko sasa, baada ya uchaguzi wa kwanza uliona ile utata ilikuwa.
Aha.
Conundrum ile ambayo ilikuwa kidogo.
Na hii tutatatua. Hii na kuhakikishia tutatatua, tutaenda kotini. Registrar anatuambia kwanza, registrar hana uwezo wa kutupilia wa kucancel uchaguzi wetu. Hana uwezo. Ni koti tu ndio inaweza interpret. Na tutaenda kotini wa interpret independent of the EMG.
Mfano huo wa uchaguzi uliotoa wa kwanza ule wa urais hapa nchini Kenya kwamba palikuwa na shida, tukaenda mahakamani, tukaenda katika uchaguzi mwingine na ndio matokeo yake yameweza kutoka mpaka hivi sasa. Ikiwa itatulazimu FC turudi katika uchaguzi tena, uko tayari kama Dan Shikanda?
Niko tayari na nakuhakikishia tutashinda because mimi niko tayari.
Kwa hiyo uko tayari kiambiwa leo mnarudi debeni?
Ninarudi.
Kuna swala ambalo nimelisoma Rashid, maanake pia mpaka tuchanganue, kwa sababu tumesema tatizo kubwa sana hata kwa matamshi yake Dan Mule ambaye ameondokea, na pia amemtaja, na nashukuru sana kwamba umesema moja kwa moja katika runinga ya kitaifa kwamba Dan Mule alikuwa na nia kujenga timu lakini akasumbuliwa.
Alisaidia sana, alikuwa na nia.
Sasa angalia hapa, Opora wakati mmoja alikuwa mwenyekiti ambaye alikuwa ni wa muda kwa sababu ya tofauti kama hizo ambazo zilijiri wakati mwingine. Lakini nimesoma mambo mawili kutoka kwake. La kwanza akasema walikuwa na mazungumzo fulani alikuwa amezungumza na daktari ambaye alitaka tena wazungumze baada ya uchaguzi vile ambavyo ulikwenda. Swala la kwanza lina confirm gumzo ambalo tumekuwa nalo awali kwamba kuna swala nzima huwa ni la interest ambayo iko na watu wengi sana ambao labda wanaamini, na si kwamba anataja kwamba moja kwa moja ni ambao labda wanaamini kwamba wewe wakati ambapo hupo ndani kabisa ya uongozi ni kama AFC zikasonga mbele, mpaka watu waamini kwamba AFC Leopards ni klabu ambayo iko na wafuasi wengi, lakini inaweza kuwa tuna rais mmoja kwa wakati mmoja, katibu mkuu mmoja wakati mmoja, na labda mweka hazina mmoja wakati mmoja. Swala la pili ambalo pia nasoma pale ni vile ambavyo amezungumza kuhusiana na kutotambua. Sasa swali ni je, kama yeye kweli anatakia vizuri AFC, na ndilo wazo ambalo linafaa kuwa linakwenda kwa mtu mwingine mmoja ambaye pia anaunga mkono na kidogo anaonekana anataka sana mchakato huu ambao kurudi katika kura urudiwe tena. Wakati ambapo tukienda kwa kura, siku kama hizo, siku kama 28 hizo zimetangazwa na AFC, maandalizi yanaendelea, itakuwa namna gani? Udhamini utakuwa vipi? Usajili utakuwa vipi? Masuala ambayo mpaka yaulizwe kwa watu wote ambao wanashiriki.
Unajua hata nimeshangaa sana kabla nikujibu. Amesema kuna mkutano wameita Jumapili. Wameita huo mkutano kama nani? Kwa mfano yeye aite huyo mkutano yake Jumapili, mtu mwingine aite mkutano yake Jumatatu, mtu mwingine aite mkutano yake on Tuesday, hivyo hivyo. Tutakuwa tuna run AFC aje? Jambo la kwanza. Jambo la pili, machungu ya mzee wetu Opora. Wakati nani aliwashinda uchaguzi? Dan Mule. Na Dan Mule alichaguliwa na Waluhya kukuwa mwenyekiti wa AFC Leopards. Hao walianza kupigana na timu. Na wamepiga hii timu, na hiyo mazungumzo anasema tulikuwa nayo. Siwezi yasema hewani sababu mimi nilienda kwa mzee Opora nikamwambia hii timu lazima tuokoe isiende kwa nyasi. Hao walikuwa tayari timu iende kwa nyasi, tufundishe hao Waluhya walipiga kura wakachagua mtu fulani. Mimi nikamwambia la, tutashikilia hii timu isiende kwa nyasi, alafu tuitengeze sasa ile bado iko hapo juu, tuite uchaguzi, na tukakubaliana wacha timu tuitengeze isiende kwa nyasi, alafu ofisi itaita uchaguzi, si wote tukuje tujumuike. Lakini kuna katiba, na hata nikamwambia hii katiba lipa, sababu sasa hiyo nafasi ilikuwa hakulipa. So ni muhimu kwanza tujue kuna sheria. Wewe huwezi amka siku yoyote ukaita mikutano zako.
Watu wengi wataita mikutano, mwingine ataita Kakamega, mwingine ataita Busia, mwingine. Sasa huyu registrar atafuata mkutano ya nani? Yeye anasema Jumapili wataitana waweke interim management committee. Wengine wakiitana Kisumu waweke yao, wengine waitane pale fulani waweke yao, wengine. Hiyo ni anarchy already. So hizi vitu anatuambia anafanya, hizi ndio vitu anafanya was destabilize the team, but we shall not allow that.
We shall not allow that. Sekunde moja. Will you talk to him
Nope, he's not a member of AFC Leopards.
at all?
He is not a member of AFC Leopards. I will not talk to him.
Rash, kwa upesi kabisa sana, kwa dakika chache, sekunde chache. Mambo ya membership hii kwa upesi kabisa itafanywa kitu gani? Maana watu wengi sana wanazungumza, lakini katika ile register wapo. Wewe mikakati yako ni nini?
Kwa sekunde kadhaa, manake muda unasi.
Mikakati yangu ni hata sasa tukiita uchaguzi, ni hiyo tu register itatumiwa. Na hiyo register bado tutawashinda.
Kama si mwanachama hutoshiriki.
Kama si wana, kwa sababu kila kitu, kila organization ina rules zake na members wake. Wewe kama sio mwanachama utakuja kufanya nini hapo?
Na mkutano utaenda ulioitwa Jumapili ama utaenda?
Nani ameita mkutano?
Shukran sana Daktari Dan Shikanda, mwenyekiti ameweza kuchaguliwa, anasema kwamba cheti chake ana imani atakipata tu, atajaribu kufuata njia zote kwa mujibu wa kisheria, sio za kifua, na kuweza kuonyesha ushahidi walionao kwamba waliweza kutimiza yale yote yaliokuwa yanahitajika naweza kupatikana. Mwenzangu hapa Jacob Isia, asante sana mzee wangu, kama kawaida kila siku ya Ijumaa, msubiri tu Jumamosi na Jumapili atakuwa anaendelea na mambo mengi kule katika Radio Citizen, na pia vile vile katikati ya wiki wamekuwa wanakupa uhondo wa hizi mechi za mataifa bingwa barani Afrika ambazo zinaendelea, kwa usikose kuweza kuangalia, na kama wewe ni shabiki ujue shabiki.com iko nawe, na zile tetesi zingine situpilie mbali, shiriki, utashinda hela.